Ambapo mkuu wa mkoa huo Meja Jenerali mstaafu Rafael Mhuga amesema kuna umuhimu wa ujenzi wa madarasa katika baadhi ya shule za msingi na sekondari ili madawati yaliyotengenezwa yatumike katika miundombinu ambayo inastahili. Jenerali mstaafu Mhuga amesema hayo mjini Mpanda baada ya kupokea msaada wa madawati 328 kutoka kwa mbunge wa viti maalum mkoani Katavi Anna Lupembe. Taarifa ya Adolf Mbata kutoka Katavi inaeleza zaidi.
Akipokea madawati hayo kutoka kwa mbunge wa viti maalum mkoa wa Katavi Anna Lupembe, mkuu wa mkoa Meja Jenerali Rafael Mhuga amesema kutokana na ongezeko la madawati kuna umuhimu wa kuanza kuangalia maeneo ya kuhifadhi.
Ni lazima tujenge madarasa mengine. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba zoezi la madarasa litaanza baada ya kukamilisha madawati. Itajenga boma, halmashauri itaezeka na kukamilisha ujenzi ili madawati hayo yaliyotengenezwa yasiishie kuharibikia stoo.
Upande wake mbunge wa viti maalum Anna Lupembe ameeleza kwa niaba ya wenzake kilichowasukuma kuchangia katika sekta ya elimu.
Nani kama elimu? Semurwa ina watoto wengi wamejazana. Mimi nitaleta mabati. Sasa nilipopata msaada ule ndio nikaugawanya.
Awali mkurugenzi wa manispaa ya Mpanda Michael Nzungu ameeleza hali ya mahitaji ya madawati ilivyo, upungufu na mikakati inayoendelea kukamilisha zoezi hilo.
Za wanafunzi. Kabla ya tamko la Mheshimiwa John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, la kuhakikisha kila mwanafunzi anakaa kwenye dawati, manispaa ya Mpanda ilikuwa na madawati 6434 wakati mahitaji yalikuwa 10,131, na hivyo kwa wakati huo kulikuwa na mahitaji ya madawati 3693. Mahitaji ya miundombinu ya madarasa, vyumba vya madarasa yalikuwa 768 wakati yalikuwepo na mpaka sasa ndo hayo 243, na hivyo kuna upungufu wa vyumba vya madarasa 525. Manispaa ya Mpanda imesambaza madawati 1512 mapya. Msingi tumeshasambaza madawati 1160 na sekondari tumesambaza madawati 352. Katika madarasa yaliyokabidhiwa leo, madawati 146 yametoka kwa Mheshimiwa Lupembe na madawati mia